Kwanza kabisa kwa kuzingatia katiba ya chama na mabadiliko ya katiba ya chama, ambapo sasa baraza kuu ndiyo linaloteua kwa kuzingatia mapendekezo ya mwenyekiti baada ya kushauriana na makamu wenye viti nani atakayekuwa katibu mkuu. Nilipeleka majina mawili kwenye baraza kuu na baraza kuu likapiga kura na lililomchagua kuwa katibu mkuu wa chama cha CUF ni Mheshimiwa Khalifa Suleiman Khalifa, ndiye anayekuwa katibu mkuu wa chama cha CUF. Mheshimiwa Khalifa ni huyu hapa. Vile vile tumeteua kwa utaratibu wa kikatiba mwenyekiti baada ya kushauriana na makamu mwenyekiti kutoa mapendekezo ya majina mawili. Nitoa mapendekezo ya majina mawili kwenye baraza kuu. Jina la pili lilikuwa la Mheshimiwa Zainab Mndolwa na jina la kwanza lilikuwa la Mheshimiwa Magdalena Hamisi Sakaya. Mheshimiwa Zainab Mndolwa, baada ya kuwa nimempendekeza apigiwe kura kwa ridhaa yake mwenyewe, akasema kwamba yeye anajitoa katika kinyang'anyiro hicho na kuwaomba wajumbe wa baraza kuu waweze kumpigia kura wote Mheshimiwa Magdalena Hamisi Sakaya. Kwa hiyo Magdalena Hamisi Sakaya kwa kauli moja baraza kuu amechaguliwa kuwa naibu katibu mkuu upande wa Tanzania bara. Kwa upande wa Zanzibar, naibu katibu mkuu nilipendekeza majina mawili. Nilipendekeza jina la Mohamed Vuai na jina la Faki Suleiman Khatibu. Mheshimiwa Mohamed Vuai, baada ya kutupa aya na hadithi, akapendekeza yeye kwamba anajitoa katika kinyang'anyiro hicho na kuwaomba wajumbe wa baraza kuu waweze kumpigia kura Mheshimiwa Faki Suleiman Khatibu, na baraza kuu kwa ujumla wake likakubaliana kwamba Mheshimiwa Faki Suleiman Khatibu almaarufu Mbavu Nene ndiyo awe naibu katibu mkuu wetu wa chama cha CUF kwa upande wa Zanzibar. Kijana wangu huyu ambaye alikuwa pia makamu mwenyekiti wa jumuiya ya vijana CUF ndiye baraza kuu limemteua kuwa naibu katibu mkuu kwa upande wa Zanzibar.